Na tukifululiza hadi kaunti ya Baringo, wavulana watatu wanauguza majeraha mabaya baada ya miguu yao kuchomwa kwa madai ya kuiba keki ya thamani ya shilingi 80 eneo la Kabarnet, kaunti ya Baringo. Maafisa wa polisi wamewakamata kasisi na watu wengine wawili kuhusiana na tukio hilo. Rose Wangui anaarifu.
Wawili miongoni mwa wavulana hao ni wa shule ya sekondari na wanaendelea kutibiwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Baringo. Inasemekana kuwa tatizo lilianza pale mchungaji wa kanisa moja eneo hilo alipomkamata mmoja wa wavulana hao akiiba keki katika duka lake la kuoka keki katika kituo cha kibiashara cha Kaptimbor. Akisaidiwa na wafanyikazi wengine wawili wa duka hilo, wanadaiwa kumchoma mvulana huyo miguu kwa kutumia tanuri.
Akanichukua akaniingiza kwa moto, akanishindilia mguu kwa moto. After kutoka hapo akanitoa nje, akanitolea manguo yote, akaanza kunipiga mangumi ya uso, akanikanyaga kichwa.
Mvulana huyo alilazimika kuwataja marafiki zake wawili ambao anasema walikula keki pamoja. Mchungaji huyo alienda nyumbani kwa wavulana hao wawili akawaamsha na kuwarejesha katika duka lake kisha akawachoma miguu.
Akamchukua akamuingiza kwa moto. After kumuingiza kwa moto akakuja akaambiwa aseme mwingine, ndo akataja huyo mwingine, hata akachukuliwa akaingizwa kwa moto. Sasa huyo mwenye bakery anashika mwili, alafu wewe wafanyikazi wanachukua mguu wanashindilia kwa moto hii ya kuni.
Lakini akiwa pasta, kwa nini anachukua sheria mkononi mwake? Angemshika watoto amstaki, atupikie hata baadaye watoto nilipeleka station kuliko amuumize kiasi hicho. Yaani mtoto umemzaa hakukuwa kiwete, but now sijui.
Iliwalazimu wakazi wa eneo hilo kuingilia kati waliposikia wavulana hao wakipiga kelele.
Nikauliza Jose, ni nini inaendelea hapa? Akaniambia tumepata wezi. Nikaambia sawa, ni wezi, lakini mbona mmechoma watoto wa wenyewe? Akaniambia wana deserve wasikie uchungu wenye ninasikia. Nikaambia hapana, hiyo si sheria.
Jameni, hata kama wewe ni mtu mwenye unasema wewe ni pasta kweli, wewe unaona mtoto kama mtoto amesema kweli, nimeenda nimechukua rocket, na huwa kila siku wanakuja kukufanyia kibarua kila Jumamosi, wanakuja kukukandia chapati na unawapea kitu kidogo. Kama hujawapea unawapea rock cake, wanakula na wanaenda, kwa sababu ni watoto wenye wanatoka humble family.
Polisi wamewakamata wafanyikazi hao wawili pamoja na mchungaji na kuwapeleka katika kituo cha polisi cha Kabarnet. Washukiwa wengine wawili walifanikiwa kutoroka na sasa wanatafutwa. Waliokamatwa wanatarajiwa kufikishwa mahakama Alhamisi. Rose Wangui, NTV.